Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho H Baba bwana amekuwa akikizungumza mara nyingi sana akiwa anamlenga Diamond Platnumz kuhusiana na masuala yake ya kifamilia. Hii ni moja kati ya story ambazo zilitrend sana miaka kadhaa iliyopita baada ya kuwepo kwa mgogoro au kuwepo kwa sintofahamu kuhusiana na situation ambayo ipo kati ya familia ya Diamond Platnumz, ambapo tunamuona kwamba Diamond mara nyingi sana yuko close na mama yake ambaye anafahamika kwa Bi Sandra, anafahamika kwa jina la Bi Sandra au Mama Dangote, lakini hatujawahi kumuona akiwa karibu na baba yake ambaye anafahamika kwa jina la Mzee Abdul, ambalo ndio jina ambalo analitumia Diamond Platnumz, anaitwa Nasibu Abdul, na Mzee Abdul mwenyewe hana habari naye kwa muda mrefu sana. Mzee Abdul amekuwa akilalamika kwamba mambo yake sio mazuri, hana maisha mazuri, anateseka, hana pesa, anapanda daladala. Kuna picha kibao zimemuonyesha Mzee Abdul akiwa anapanda daladala, lakini huku Diamond anagawa magari kwa watu ambao wanamsupport, yani machawa wake na vitu vingine kama hivyo. So watu walikuwa wanajiuliza kwa muda mrefu kwamba kwa nini Diamond amsupport baba yake. Baadaye mama mzazi wa Diamond Platnumz katika kipindi cha pale asubuhi, kipindi cha Dida Shaibu pale Wasafi, ambapo alikuwepo moja kati ya kaka wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Ricardo Momo, alikuwepo pale katika kipindi, na Ricardo Momo bwana alizungumza kwamba akidai kwamba Diamond ni kaka yake, ni mdogo wake, na ikabidi pale wakina Dida wampigie simu Mama Dangote, ambapo akatoboa siri kudai kwamba Mzee Abdul ambaye watu wanadhania kwamba ndiye baba wa Diamond Platnumz sio baba yake, bali baba wa Diamond Platnumz ni anafahamika kwa jina la Salum. So kulikuwa kuna jamaa anaitwa Mzee Salum alikuwa anaishi Kariakoo hapo zamani, ambaye ndiye baba mzazi wa Ricardo Momo, na pamoja na Idi Santos, huyo pia ndiye baba pia wa Diamond Platnumz. Na Mzee Abdul yani Mama Dangote alienda kwa Mzee Abdul akiwa tayari ana ujauzito wa Diamond ambaye babake ndo huyo Mzee Salum. So Mzee Abdul bwana sio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Nilikuwa nakupa feedback au flashback, sorry, nilikuwa nakupa flashback ya situation ilivyokuwa. Sasa H Baba bwana ameonekana akiwa yuko karibu sana na Mzee Abdul kwa sababu tokea hizo issues zianze kusambaa, Mzee Abdul kama vile amekuwa na frustration kwa namna moja au nyingine, yani amekuwa na msongo wa mawazo, anaonekana hayuko sawa. Lakini H Baba amekuwa ni mtu ambaye amekuwa karibu na Mzee Abdul, na kuna video tuliona akiwepo H Baba kwenye gari na Mzee Abdul wanapiga story na vitu vingine kama hivyo, kama kumfariji. Lakini ukiachana na hilo, H Baba bwana amefanya interview hivi karibuni na amezungumzia hilo swala akidai kwamba kivyovyote vile Mzee Abdul anasimama kama baba wa Diamond Platnumz, japokuwa wamemkataa, lakini katika maisha ya ukuaji wa Diamond Platnumz Mzee Abdul alikuwepo, hivyo ni kama baba yake kabisa, kwa sababu amemlea kwa namna moja au nyingine. Kama kuna vitu vingine kifamilia ambavyo sisi hatuvifahamu, hivyo watajua wao, lakini Diamond alikuwa anapaswa kumsupport kwa namna moja au nyingine Mzee Abdul, ambapo yeye mwenyewe H Baba alisuggest kwamba Diamond ingekuwa vema kama vile angemjengea nyumba Mzee Abdul, ukiachana pale anapokaa angemjengea nyumba, afu yeye mwenyewe Mzee Abdul atumie, ila ataamua kwamba atumie ile nyumba kwa kupangisha apate kipato, na pia vile vile amnunulie usafiri, kitu ambacho kikempa heshima Mzee Abdul hata mtaani anapokaa kwamba ni baba wa Diamond Platnumz. So H Baba bwana amefanya interview na moja kati ya media hapa Dar es Salaam na amezungumza hayo mambo.
Ifikie hatua tuheshimu wazazi. Kwa kuwa mzee yule alipambana kwenye maisha yote ya kwako wewe, japo kuna matatizo mengine ya ndani ya familia ambayo sisi hatuyajui, hao ni binafsi wenyewe mnajua, na wewe haukutakiwa kuyaingilia kwa sababu hao ni binafsi. Heshimu kile alicho play babako, heshimu mapambano ya mzee, hilo linatosha. Sasa mpaka leo jina unaotumia ni la babako wewe. Basi.
Yeah, so H Baba pia akagusia kuhusiana na hata jina bado analotumia la Mzee Abdul, kwa hiyo ni vyema angemsupport kwa namna moja au nyingine. Sasa Karima Story kaposti hii akasema kwamba duo, bwana H Baba kaongea kwa hisia, kwa kweli anamuomba Diamond amuhudumie Mzee Abdul. Kumbe juzi alimuita amuombe H Baba asiendelee kumsema vibaya Diamond Platnumz. Hii story iko huko mitandaoni imeshaanza kuzungumziwa, lakini kumbe kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Mzee Abdul bwana anaonyesha mapenzi bado kwa Diamond, kwa sababu kumbe alimuita H Baba kwa ajili ya kumwambia kwamba aache kumwandama mwanae. Bwana, hicho ndo kitu ambacho kilicho happen. Japokuwa wamemkataa, lakini bado Mzee Abdul anamchukulia Diamond kama mwanae, japokuwa amsapoti kivyo vyote vile. Lakini H Baba bwana amevujisha tena video nyingine akiwa yuko na Mzee Abdul akiwa anapiga story. Hebu sikiliza kwanza alafu tuendelee.
Kwa nini usikuchukua nafasi ya Country Boy pale?
Ah, babu ya hatari.
Yaani aga i unasikia kule aga aiya
Babu nune shaka ah ah anema ofisa.
Bana.
Yeah, so hizo ni story au vitu ambavyo alikuwa anazungumza H Baba akiwa yuko na Mzee Abdul kwenye gari kwa mara nyingine tena. So H Baba akaandika pale chini caption ambayo inasomeka kwamba niko na mshua wetu, tuna jambo letu, tafadhali usitutafute kwa njia ya pili, ni kazi tu, soon mtaelewa, ila namkaribisha sana Mzee Abdul Konde Gang aje achukue nafasi ya Country Wizzy huku kwa mwanae Harmonize TZ. Sisi wote watoto wake, baba wa mwenzio ni baba yako pia, namkubali ila issue ya kujiunga Konde Gang kakataa, anasema yeye ni wachafu tu. Yani hapo alikuwa anazungumzia Wasafi, sema ameflipa na kusema wachafu, and then akasema kwamba hata iweje, ila taratibu taratibu atakubali tu. Amemaliza hivyo H Baba kuhusiana na hiyo situation, ambapo video ya kwanza ambayo ilisambaa ambayo ilimuonyesha H Baba akiwa yuko na Mzee Abdul, watu wengi sana walimkandia wakadai kwamba H Baba naye pia si ana baba zake huko, baba zake wadogo, kwani asiende kushuti video akiwa nao, anaenda kushuti video na Mzee Abdul na vitu vingine kama hivyo. So watu wamekuja kuweka maoni yao tena this time around. Kwa mfano hapa anaitwa Tuni Betty CJ underscore amesema bwana huyu mzee anachekesha. Aziza Omari 1675 anasema bwana huyu mzee mbona anafanana sana na Mondi, wangepima DNA tu. Alif Hali Hafidha 24 amesema kwamba bwana mzee hazeeki ila kafanana na Mondi sana, mpaka hizo swaga ni za Mondi kabisa. Silvert anasema kwamba bwana H Baba wewe ni mbishi mno. Elizabeth Samuel anasema kwamba huyu baba ni Diamond mtupu. Huyu hapa anaitwa Yomodo Official anasema kwamba mzee amefanana sana na Mondi kiukweli, sijui Nyange alitokea wapi. Yaani Nyange ndio huyo baba mwingine wa Diamond Platnumz ambaye mama Dangote alifunguka kwamba ndiye baba mzazi na huyu mzee Abdul sio baba wa Diamond Platnumz. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni. Watu wengi sana kiukweli, ukizungumzia issue ya mzee Abdul pamoja na baba yake, watu wengi sana wamekuwa na maoni mengi kuhusiana na hiyo situation the way ilivyo. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.